Ya, vijana wetu wanaondoka leo kwenda kucheza mechi ya mkondo wa pili wa hatua ya kwanza ya mashindano ya kuwania kufuzu kwa ajili ya fainali za Kombe la Dunia kwa wasichana chini ya miaka 17, fainali ambazo zitafanyika nchini India. Kikubwa ni kwamba wamefanya maandalizi ya kutosha. Baada ya ushindi wa nyumbani wa goli 2-1, wameendelea na mazoezi ya kujiandaa kwa ajili ya mchezo muhimu hapo kesho nchini Uganda. Kwa hiyo kikubwa ni kuombea kwamba wafike salama na waendelee kuwa na afya njema. Tunaamini kwenye ubora wa kikosi wa timu yetu na hususani maandalizi. Kwa hiyo kwa maana ya maandalizi tunaamini wanapata matokeo, na sisi kwa maana ya masuala yote ya kiutawala tumeshaweka vizuri kuhakikisha kwamba vijana wanapata posho, lakini vile vile sehemu ya kwenda kufikia nchini Uganda tulishatanguliza watu ambao wamekuwa wanafanya kazi na ubalozi wetu wa Tanzania uliopo nchini Uganda, ambao mara zote kwa kweli wamekuwa wanafanya kazi kubwa pale timu za taifa zinapokuwa nchini Uganda. Wamekuwa wanafanya kazi bega kwa bega na uongozi wa TFF kwenye maandalizi yote ya mechi ambazo zimekuwa zinafanyika nchini Uganda. Kwa hiyo kama wamevyokuwa wanafanya na safari hii vile vile sisi pamoja na ubalozi tumekuwa tunafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, na nimekuwa naendelea kupata taarifa kila muda wa jinsi maandalizi ambavyo yanaendelea, na hata asubuhi hii nilikuwa naongea na viongozi wa TFF ambao walitangulia nchini Uganda jinsi maandalizi ambavyo yanaendelea, na wametuhakikishia kwamba mambo yako sawa sawa kabisa. Lakini sio hivyo tu, uongozi wa TFF kuendelea kuongeza hamasa, tumetuma basi la timu ya taifa ya Tanzania nchini Uganda, ambapo basi hilo lina waandishi wa habari pamoja na watu wa Taifa Stars Supporters. Hawa ni washabiki wa timu ya taifa Tanzania ambao wamekuwa wakisupport timu zote za taifa za Tanzania ndani na nje ya mipaka yetu pale zinapokuwa zina mashindano au mechi zozote zinazohusisha ngazi ya timu za taifa. Na wao wako njiani kuelekea nchini Uganda kuhakikisha kwamba wanatoa hamasa kubwa kwa vijana wetu. Kwa hiyo ninaamini kwamba washabiki hao, waandishi wa habari pamoja na Watanzania wanaoishi nchini Uganda, ambao na wenyewe kwa kweli wamekuwa ni watu wenye mchango na msaada mkubwa kwa timu zetu za taifa zinapokuwa nchini Uganda, na naamini safari hii watajitokeza kwa wingi sana kuhakikisha kwamba tunaweza kushinda mechi hii muhimu na kuweza kufuzu kwa ajili ya hatua ya mwisho ya fainali za Kombe la Dunia chini ya miaka 17 kwa watoto wa kike. Niwakumbushe tu wapenzi wa mpira wa miguu na Watanzania kwa ujumla kwamba tukiweza kuvuka kikwazo hichi ni kwamba tutakuwa tumebakia na mechi moja tu ambayo itawezesha mabinti wetu hawa kuweza kufuzu kwa ajili ya Kombe la Dunia chini ya miaka 17 kwa wasichana. Kwa hiyo ni moja ya mechi ambazo zina umuhimu wa kipekee, na ndio maana hata sisi kama taasisi tumechukulia kwa uzito mkubwa mechi hii dhidi ya Uganda.